Welcome back kwenye YouTube channel na asante kwa subscribers wote ambao wameendelea kuwepo hapa. Enough respect kwa wale ambao wanaendelea kufuatilia. Ebane, baada ya track ya Amaboko ya Vanny Boy pamoja na Diamond Platnumz kuweza kuachiwa rasmi kwenye platform zote za mitandao ya kijamii, tumeshuhudia watu mbalimbali wakijitokeza kuweza kuzungumza na kutoa mitazamo yao katika kile ambacho alikiita it is like kutoridhishwa na sehemu ya kile ambacho kinaonekana kuzungumzwa kwenye track mbalimbali. This time around Mwijaku na wasanii wengine wamechukua time yao kuweza kusema maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii. Mwijaku anasema wasanii acheni uoga, mshaurini msanii mwenzenu anapotea. Sasa ndiyo nyimbo gani hiyo da? E bana, Mungu ajazi inazama la muziki wa kizazi kipya. Sasa watu wakasema hili ni dongo ambalo kama ilikuwa linaelekezwa kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, katika sehemu ya taga ambayo imekuwa inazungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa baada ya mshikaji wetu Mwijaku kuweza kuzungumza tagio kupitia kwenye mitandao ya kijamii, Bongo Flava nyakati hizi zimejaa kelele tu, so mwaga maji tu, anasema tungo chafu sababu ya uchafu wa Afrika zao. Tunawezaje jisifia kama Kiswahili ni lugha tamu kama tunatumia matusi kuiwasilisha kwenda kwenye hadhira ambayo inatufuatilia? Anaandika DC wa Instagram wa kuitwa Mwijaku anasema muziki ndio vitamin bora ya akili na mwalimu bora wa akili huongeza nguvu ya akili katika kusoma makini na utendaji wa kuboresha kumbukumbu. Kusikiliza muziki huongeza hisia, kupunguza unyongovu na kuimarisha mfumo wa kinga, lakini pia kuboresha utendaji wa mwili, kupunguza hisia chovu au za uchovu na kuongeza nyakati za mwili na uratibu. Weusi ni vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliopewa dhamana ya kuwakilisha matatizo ya wananchi katika kutetea haki na kuleta maendeleo ya wananchi. Tungo zao na aina ya muziki waliokuwa wanaufanya ndio zimewapa heshima ya kuwa wana hip hop Tanzania wakati wote. Usafi wa tungo bora kabisa, umaridadi ya videos bora ndio moja ya vigezo vya wao kuheshimiwa na kupewa dhamana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Kwa sasa wanamuziki wengi tungo zao hazina ubora sababu fikra za matusi na vichwa cha matusi. Tumetengeneza Bongo Flava ya matusi fulani hivi. Weusi kutoka Arusha, maskini wa lugha ya Kiswahili katika matamshi wanapoimba wimbo kama huu kwa ushairi mtamu, video tamu, na ingiwa na wivu sababu ya usafi wa fikra zao na mavuno ya tungo madhubuti. Bongo Flava nyakati hizi zimejaa kelele tu, yani mwaga maji, tungo chafu sababu ya uchafu wa fikra zao. Tunawezaje jisifia lugha ya Kiswahili kama lugha tamu kuwa tunatumia matusi kuwasilisha? Wasanii wengine wameshindwa wakisafiri nje ya nchi, lakini exposure yao ni matusi kweli. Tunashindwaje kufarijika katika hamu kujua namna ya kuendesha maisha, kupata elimu mpya, kuelewa tabia za watu mbalimbali? Hakika mwenye bahati mbaya kwao hawezi kupata bahati njema ugenini. Weusi matumizi yao ya lugha ya Kiswahili ni yenye tija sana, ijapokuwa ni maskini wa lugha ya Kiswahili Tanzania. Bongo Hip Hop ndio uti wa mgongo wa maadili ya bohari ya maarifa ya jamii. Bongo Flava ndio mfereji wa uvunjifu wa maadili kwa jamii yetu kwa uchafu wa tungo zao, uchafu wa video zao. Najivunia kuwa msanii au wasanii kama Weusi, Daraja Mbili na Professor J ambao ni wana hip hop halisi. Tutawaenzi vipi akina Mbaraka Mwinshehe, akina TX Mush, Remmy Ongala na Mzee Ngurumo kwa utungo wa tungo za mwaga maji au matusi katika namna hii? So huu ni ujumbe kutoka kwa Nikki wa Pili, Jina Koarabwara pamoja na Joh Makini TZ ambao wanakamilisha route ya kuweza kuliunda group la Weusi kupitia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, kwa ambao wanaendelea kutufuatia right now kupitia hapa kwenye mtandao wa YouTube kwa namna moja ama nyingine, kwa ambaye umeendelea kuifuatilia kwa namna moja ama nyingine. So far so good. Hii ni moja kati ya taarifa kubwa sana ambayo inaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya Mwijaku kuweza kutoa madongo kwenda kwa Diamond Platnumz. It is like H Baba pia kwenye headlines za star wa muziki wa Bongo Flava H Baba, ambaye time hii pia naye amempongeza Mwijaku kwa kile alichokisema kuhusu sanaa ya Bongo Flava na tungo anazozitunga wasanii wa sasa hivi. It is like H Baba anasema kilichofanyika ni kibovu, yani haafiki sehemu ya kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz na Rayvanny Boy kwenye track ya Amaboko, na kusema kwamba H Baba anaunga mkono kwa Mwijaku kutupa jiwe la gizani na kutetea sanaa ya muziki wa Bongo Flava kwa kumpongeza Mwijaku kwenye kile ambacho alikisema juu ya uvunjifu wa maadili na kile ambacho kinazungumza kuhusiana na kuweza kuitengua sanaa ya muziki wa Bongo Flava katika mazingira ya zaidi ya eneo moja. Hii sio mara ya kwanza kwa H Baba kuweza kuzungumza negative comment ama comment za kujenga zaidi kwenye Ya muziki wa Bongo Flava. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, imekuwa ni kawaida zaidi katika mazingira ambayo yamekuwa yanazungumzwa hasa katika eneo la ukuzaji wa game ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava to the world, kwa ambao unaendelea kuifuatilia right now kupitia hapa kwenye YouTube. H Baba ameungana na Mwijaku. Mwijaku ametupa dongo kwenda kwa Diamond Platnumz, dongo ambalo analihusisha kuweza kuwapongeza weusi hasa katika eneo la uimbaji wa kazi zao za sanaa. E bana, wewe una comment gani? Na kuacha na hii hapa video clip ambayo anaizungumza Mwijaku, of course not H Baba, katika kile ambacho yeye anakiona kwake ni sahihi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, kwa ambao unaendelea kuitizama na kuifuatilia right now kupitia kwenye YouTube channel ya Mpapuki. So inabidi usubscribe na comment na kulike, bila kusahau kushare pale ambako unakuwa umeridhishwa na ubora wa kazi ambayo tumeendelea kuifanya hapa kupitia kwenye YouTube. Wazee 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 wazee.
Mwijaku, Mwijaku, umeongea pointi. Wasanii wengi ni wanafiki, wapendi kuongea ukweli. Ukweli ni kwamba kilichofanyika ni kibovu, ni kibovu. Sijawahi kuona 2020 2020 yote ubovu, ni kibovu, kibovu. Mwijaku, asante sana. Kilichofanyika ni kibovu mzee baba, kibovu mzee baba, ila ukweli unakasirikiwa.
Narudi, narudi. Shelina nga, Shelina ooh, Shelina nga, Shelina ooh.
Baba baba baba.
Konde boy, Shelina nga.
Watoto kalaleni, si mmeshiba? Nina shida na mama yenu.
Bashiri, amama, Baswiti,